Ziendelee. Watu wa Kerugoya tulielewana, naitwa Bahati mtoto wa nani? Bahati mtoto wa nani? Bahati mtoto wa nani? Hapana bwana, mimi Bahati mtoto wa mama. Bahati mtoto wa nani? Eh? Mnataka nirudi na Diana? Eh? Nirudi Diana namleta hapa 31st December. Namleta.
Baha, we wanna party. Sema. Somebody say, we wanna party.
Karibu karibu sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nini imefanyika, ni nini imetokea, ni wapi, ni muda gani na ni wakati gani. Na mafans wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kuzidi kutusupport kwenye subscribe na vyenye mna like, mna comment, mna show love. Siku ya leo tunaongea, tunapiga story moja hatari sana sana, na tunaongea about msanii wetu wa hapa Kenya ambaye anapiga steps kubwa sana, ambaye anaitwa Bahati Kenya. Na Bahati Kenya ni msanii ambaye ni hatari sana na amekuwa anafanya vitu ambazo zinakubalika. Msanii Bahati alikuwa na birthday yake, na kwenye birthday yake aliamua ni kuenda kwenye tamasha, na show ilikuwa imeandaliwa pale Kirinyaga Kerugoya, ambayo show ilikuwa inaitwa Kirinyaga Kids Festival, ambayo ni show ilikuwa imeandaliwa hatari sana na maorganizers ambao nitakuambia ni nani, majina zao na vitu ambazo wanazifanya sana kukuza jamii pale Kirinyaga. Ni watu ambao ni organizers hatari sana, hatari sana, na wanaleta wasanii kutoka ng'ambo. Na first of all walichagua kwenye Kenya, waliona Bahati Kenya ni yeye kwa kwanza first wataita kwenye tamasha, na pia kuna plans ambazo wameanza kuzimake sana kuweza kumleta msanii kama Rick Ross na Diamond Platnumz kwenye tamasha. Na pia wamekuwa wakisema Khaligraph Jones ni lazima akuwe kwenye part ya show, manake wanasema Khaligraph Jones anaweza kill show zaidi kwa umri kwenye dunia, kwenye umri wa maorganizers. Our organizers tunasema ni wao watu ambao ni wachanga sana kukuwa organizers, manake tumezoea kuona kina Sallam SK ambao ni manager wa Diamond Platnumz, ambaye yeye ndio anashikilia pale sekta pale Wasafi, akikuwa yeye ni age yake ni kubwa, but ukiangalia hawa ni umri mdogo sana sana, but wanafanya vizuri. Plus wako na mfuko fulani kubwa sana, pochi wanasema ni nene sana, wanaweza afford any artist kwenye dunia. Na pia wamekuwa wakisema wakipata stadium yenye ni sawa, yenye wanataka kuangalia kama Kasarani, wanataka kuona kama watamleta Taylor Swift. But today tunaongea about Bahati na entertainment venye ilikuwa na watu wenye walihusika pale. Kitu cha kwanza, Bahati Kenya anapendwa sana, aliweza kupokelewa zaidi, love ilikuwa ya hali ya juu pale Kirinyaga Kids Festival. Na pia Bahati alikuwa na iconic performance yenye iliweza kuendelea pale kwenye Kirinyaga Kids Festival.
After performance kubwa sana, pia kulikuwa na keki ilikatwa pale, alikuwa amewekewa keki manake pia ili Kenya. Na pia after that alikuja akaingia pale na akaweza ku advise watoto wadogo, akawa advise, na pia kulikuwa na watu wakubwa pia walikuwa wamekuja pale kuona Bahati Kenya, na show ilikuwa imejaa Kirinyaga, watu waliweza kutokea zaidi na zaidi. Na pia after watu, show ilishika sana, watu wengine waliruka kwenye fence na kusema wanataka kuona Bahati, wanataka kupiga picha na Bahati, but Bahati ni simple, hakuweza kuwakataza, akasema watu waingie kwenye show na show ikaendelea kushika moto. Upande wa organizers waliweza kusema wanamkubali sana Bahati Kenya, na wakasema yeye ni yetu, alikuwa amesema anafaa kuja juu pia yeye ni dad, anafaa kuja kwenye show ndio aweze kuguide wale watoto na waweze kupata father love na artist love, na kama role model wao wakaamua wataita Bahati Kenya. Na pia vile vile maorganizers walisema hawataki show off, but inasemekana Bahati pia waliweza kumpatia mfuko mzito sana sana, manake ni iconic artist na anafanya blend ya music ambayo ni good music. So inasemekana waliweza kumpatia pesa taslim ambazo hazikuweza kutajwa pale kwenye show. Na pia mafans wa Black Mind Production, nataka ni wa break it down kuhusiana na organizers wenye walikuwa pale kwenye ile show, ndio ujue mgani alikuwa ameshikilia sekta gani, majina zao na wanapatikana wapi na ni step gani next wanataka kufanya kwenye show. Na tunawapongeza sana hawa ma-organizers wenye ni young but wanajitolea kutokea kwenye mtaani na kusema wana organize show, juu siku hizi vijana wengi wanapotelea kwenye drugs, wanapotelea kwenye vitu ambazo hazina msingi, but hawa wameshikana wakaamua sasa the team ni kukua wakileta wasanii kwenye Kirinyaga County na kuorganize pia shows, kuchukua game ya nchi yetu to the top. Organizer wa kwanza anaitwa Caro Mudhi ambaye ni CEO wa AJA Events, ambaye pia alikuwa na manage comedian anaitwa Sleepy David. So big up Caro Mudhi, CEO wa AJA Events, na endelea hivyo hivyo. Organizer wa pili anaitwa Director Ray ambaye ni CEO wa Mafadhe Production na pia ana direct, ana produce music videos na pia anafanya movies kali kali sana, ameweza kudirect movies mingi sana na ana work na masters mbali mbali kama Mr Mbili Mbili, Guka wa Nyumba Kumi, CEO Bruce na Peter Wamso and many others. Director Ray, tunakubig up sana na tunasema Mafadhe Production iendelee kugrow zaidi na zaidi. Na organizer wa mwisho anaitwa Dennis Munene ambaye ni CEO kwa D-Boy Production na amekuwa akiwork karibu sana na Director Ray. So Dennis Munene, CEO wa D-Boy Production, tunakubig up sana, tunasema muendelee vile vile, mkeep it up, tusongeshe game ya nchi ya Kenya to the top. Bila kusahau tena wasanii ambao wenye walikuwa wamehudhuria pale, na mmoja wao ni Bahati, kuna Ray the DJ, kuna Guka wa Nyumba Kumi ambaye pia ni comedian hatari sana. Na Guka wa Nyumba Kumi ako na kampuni yake moja inaitwa Farfara FM ambayo ni radio station ambayo inashika Kenya mzima. Na pia Guka wa Nyumba Kumi ako na plan sana kubwa yenye ina come up na project kubwa ya kufungua TV station hivi karibuni. CEO Bruce pia alikuwa kwenye tamasha la Kirinyaga Kids Festival, na yeye pia CEO Bruce ni msanii ambaye ni wa kuigiza ambaye anafanya vizuri sana hapa Kenya. Kati ya mastaa ambao walikuwa na hype ile show ni Hype Robbie, Hype Dimuya, Papilito, na tumama tu. Na hatuwezi kusahau madancers ambao wenye walikuwa wamejitokeza wakiwa na style deadly deadly kwenye ile show, ambao dancers wa kwanza walikuwa wanaitwa Mukuru Kids Dancers, na kulikuwa na dancers wengine hatari walikuwa wanaitwa 020 Dancers, Zingalewa na Tiffany. Entertainment yenye ilikuwa pale Kirinyaga Kids Festival ilikuwa ni entertainment mzuri sana sana sana, manake haikuwa ina promote vitu mbaya, ilikuwa ina promote vitu na positive vibe pale. So Bahati alipata entertainment, akapata place iko organized vizuri na sound ilikuwa imefungwa vizuri, na wanasema sound ilikuwa more than 3.5 million Kenya shillings. Mafans wa Black Mind Production, nataka ujionee tamasha, uendelee kujionea na uone ni nini ilikuwa inaendelea pale na ni nini Bahati Kenya walifanya.
Asante sana. Bahati, bado tuko na gift yako pia, usikuwe na haraka ya kuenda. We have a special gift for you, Bahati. Tumesema hapa Kerugoya tunakupenda sana. Na tumesema aje, si tunavukia mwaka hapa? Tunavukia mwaka hapa. Wapi kelele kelele? Wewe. Na amesema anakuja na Diana. Si ndio? Akuja na mama yake ama akuja na Diana? Wewe ngoja, akuja na mama yake ama na Diana? Ati anaitwa mtoto wa nani? Ah, wacheni bwana. But uzuri ya Bahati, uzuri inside Kerugoya, we listen but we listen but asante sana.
DJ, DJ, some music, some music, DJ.
Bahati usijali, don't judge. We listen, we just listen. We love you, mister. So selector kidogo tu. DJ, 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 Bahati, Bahati, before you go, come. Kuja hapo upewe maua at least upige picha kidogo. Unaweza kuja tu hapa mbele. Yes, so this is our Miss Cinderella of the world Kenya. Huyu amepanda ndege ameenda mpaka Dubai, si Dubai. Hii maua imepanda ndege, sawa sawa.
Hi Probi.
We have a special message for you.
Hi Probi.
Yes.
Tuko na kitu ya Baha hapa from Kirinyaga. Kirinyaga eh! Kirinyaga! Mnapenda Baha? Arudi tena. Thank you.
Tuacha somewe na Miss World hapa, si ndio?
Baha. This is a special dedication from you, Kirinyaga Kids Festival praise speech.
Oh, kuna mtu wa kusoma hapo.
Amesema anakusomea speech yako mzuri na akupatie, yes, na akupatie zawadi kubwa kutoka Kirinyaga.
Praise ndio huyo hapo.
Yes. PA wake, PA wake. Yes, msikize kidogo.
Honorable guest Bahati, our dear children of Kirinyaga, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. My name is Praise Victory Kiomwai, and it is an honor to stand before you today, not just as a student from Kerugoya Municipality Boarding Primary School, but as Teen Miss Kirinyaga County and Teen Miss Mount Kenya Region. I am also honored to have international titles as Miss Mini Miss United World East Africa 2020, Mini Miss World Kenya 2019, and Mini Miss Earth 2020. I represented Kenya in Dubai and Philippines.
Niliwaambia mkisikia imepanda ndege ni makofi kubwa sana. Wapi makofi watu wangu? Asante sana.
My heart is filled with joy as I welcome such an inspiring personality to our beautiful county. Well, we miss the presence of Diana Marua today. We also celebrate her, a remarkable woman whose journey as a content creator and entrepreneur continues to inspire young girls across Kenya. Together, you and her show us the incredible power of dedication, audacity, and hard work. Bahati, your journey from humble beginnings to becoming one of Kenya's most celebrated artists has become a beacon of hope for so many young people, including myself.
Your music doesn't just entertain, it tells powerful stories of determination, faith, and the transformative power of dreams. Watching you rise from the streets to the stars reminds me that God, grace, and unwavering effort, anything is possible. Being here today at the Kirinyaga Kids Festival is especially meaningful because you have always been a champion for youth empowerment. Your presence today isn't just a visit. It is an investment in the dreams of Kirinyaga's children. As I continue my journey as Teen Miss Kirinyaga and Teen Miss Mount Kenya Region, my greatest aspiration is to learn from mentors like you. I dream of using my platform to inspire other young people to continue my SCR work. With your guidance, I hope to expand my efforts, reaching more children in need and inspiring others to join in the mission of creating a brighter future of all. Bahati, your story of rising from a children's home to becoming a voice of the voiceless resonates deeply with all of us. Your music and message have crossed boundaries and touched hearts for beyond the stage. Today, on behalf of all the young people of Kirinyaga, I praise Keo Mwai, humbly ask for your mentorship and guidance as we continue to pursue our dreams. In conclusion, thank you for gracing our festival with your presence. You proved that with faith, hard work, and determination, a child from nowhere in Kenya can rise to touch the stars. May God bless you and your family. May God bless Kirinyaga County.
Amen.
Happy birthday, Honorable Bahati. May you have many years full of God's blessing.
Amen.
Thank you.
Wapi makofi yake? That is so wonderful. Naonekana kina mama wa hapa Kerugoya wanalea watoto vizuri. Wanalea watoto vizuri. Na inaonekana hapa Kerugoya wasichana wa hapa wako juu. Eh? Na mimi nilikuwa nikikujanga hivi na hata hamnisalimii. Nikiwa single na napita huku na hata hamnisalimii. Sikusema. Lakini nda make sure watoto wangu wameoa kutoka huko Kerugoya. Praise. That is so wonderful and very inspiring. Okay? I'm so happy. Guys, you know today is my birthday. Today I'm turning 32. Yes? Na mimi vile leo ni birthday yangu nilisema leo lazima ni celebrate na watu wa Kerugoya. Si ni kweli? Sasa ile kitu nitafanya first, I'm so happy to the organizers. I think I was called by a team from Pikash. Eh? And I'm so happy to the organizers for the good job they are doing. Na mimi kitu ndasema, mimi wakati wowote kitu inahusu watoto, mimi nitakuja na nitasupport kwa njia yoyote nitaweza. Si ni kweli? So when you guys have a mentorship program, okay? Make sure you tell me. Najua sasa ni usiku tuwezi ongea sana. But you can organize. Organizers wako wapi wa hii kitu?
Organizers, hata yeah.
Organizers. Najua msiniitange tu kwa club huko kuimba peke yake, mniita pia mahali watoto wako. Unajua mimi ni mtoto wa mama bado. Si ni kweli? Na mimi ni mtoto wa Diana. So you guys organizini kitu ingine ya watoto. Hiyo hata sitalipisha. Hiyo silipishi, ndakuja kuongea na watoto, we do a conference. Si ni kweli? Because I want to see more successful people in the future, kwa sababu hawa watoto unapata kuna wengine wako na maisha kama yangu, kuna mayatima, kuna wengine wanalelewa na single parents, si ni kweli? And I know I can, unajua mimi nikiongea na watoto na kuanga mtoto, I can talk to them with their language, si ndio? Sasa hiyo nimeahidi. Kwa hivyo hii 2025 wapange kitu, mimi nitakuja, si ni sawa? Hata county government waambieni tu wape mahali. Waiguru ni rafiki yangu, alikuwa mama yangu kabla hajakuwa governor. So awape mahali, mimi I will come for free and I'll come talk to the young people of this Kerugoya nini, Ni sawa? Hiyo nimeahidi. And today is on my birthday. That is the first thing nimepromise kama niko 32 years. So siwezi angusha. Si ni sawa? So I will come and thank you for doing a good job. Nimepatana na hawa. Kwanza hawa wana dance sana. Unaitwa nani?
Chantel.
Na huyu mwingine?
Tiffany.
Tiffany. Sasa nyinyi nitawapea nini? Mama kwa wapi? Mam. Hawa nataka nitafutie gift. Hawa wawili. Sawa? Sylvester. Uenda uongee na mtu wangu anaitwa Sylvester hapo nyuma. Unajua yangu mimi sitengi na siahidi bure. Si ni kweli eh? But nataka kusema asante sana, nawapenda sana watu wa Kerugoya, na nitarudi tena na mmesema nirudi na nani? Nirudi na nani? Wale wenye ni wazazi 31st naona ni kama tutafungia hii pande. Kwa hivyo muangalie mambo vizuri. Si ni sawa eh? Mkuje watoto ndio sijui kama watoto hiyo ni next year, si ni sawa? Watoto mnataka tufunge mwaka pamoja? Haya basi hiyo tutanini. Si ni sawa? Asanteni sana, wacha niende nipea hawa zawadi kidogo.
Sawa sawa. So before tuachilie Bahati aende, si tumpatie zawadi yetu, si ndio? Kerugoya, si tuko na zawadi tumpatie? Sawa sawa. So before tumpatie zawadi, wacha bosi akuambie asanti, alafu
Hi. Hi. Mi naitwa Karo. Mi ndo nimeorganize event ya watoi tukiwa na Ray na D-Boy. Baha, thank you so much for coming. Like, I appreciate sana. Hawa watu hadi hawako wanaamini unakuja. Karibu watupige. Like, for the last like one week tumekuwa na shida kubwa sana, but then wakaamini na wakakuja, so we really appreciate sana. Mmesikia mmeambiwa na Baha anakuja next year, mtakuja? 31st anakuja, alafu ya watoto anakuja tena next year, tutapanga. Yeah, na Waiguru the governor ni ametusupport sana kwa hii event, hii ground ni ametupatia, so tumeappreciate sana. Usalimie Diana na watoto and we love you so so much, Baha.
Zawadi.
Wacha tuchukue zawadi hapa.
Yes. Aha. Wapi wa makofi ya zawadi? Amazing sana, amazing sana. Thank you, Baha, for coming.
Yes.
As Kerugoya family, we love you so much.
Sasa mheshimiwa, unataka kutoka ama unataka nikudansishe kidogo?
Yes. Aende pale kidogo tupige picha ya gazeti na maua.
Unataka kudance?
Tupige picha ya gazeti.
Bahati ni msanii ambaye anakubaliwa sana, anakubalika sana na watu waliweza kumshangilia zaidi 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 zaidi, kama vyenye umeona keki ilikatwa mpaka kuanzia show ilianza mchana, festival ilianza mchana na ikaisha usiku, na pia watoto waliweza kukuwa educated zaidi na zaidi, na Bahati aliweza kuwa educate, kuwaelimisha about vitu tofauti tofauti zenye nidhamu, na wazazi pia walikuwepo pale kwenye show. Na mafans wa Black Mind Production, kama umefuatia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uta notice that Bahati anapendwa sana sana, na pia anapendwa na hawa watoto wadogo ambao wanakuwa na wamekuwa wakimsikiliza, ambapo Bahati alikuwa amesema, ameuliza mimi naitwa Bahati nani, na mafans wakajibu anaitwa Bahati mtoto wa Diana, ambapo Bahati pia aliweza kuwachant na kuambia anaitwa Bahati mtoto wa mama, but still mafans wanasema Bahati anaitwa mtoto wa Diana. Na Bahati alipokea mapokezi makali sana pale Kerugoya Kirinyaga kwenye Kids Festival, na pia organizers wa show walikuwa wamejipanga zaidi. So Bahati alipata place yenye iko organized sana na akapata place na appreciatiwa kwa talanta yake ya muziki. Na pia ni hard sana kupata star ambaye anajitolea kukuja kwenye show ambayo ni Kids Festival pale Kirinyaga. Anatoka all the way from Nairobi na anafika mpaka Kirinyaga, na ni time yenye ni time ya sherehe. But Bahati aliweza kujitolea sana zaidi na zaidi na kukuja kwenye show. So Bahati, tuna Big up zaidi sana kwa kitu ambacho umekifanya kwa kuja kwenye show na kukuwa na watoto kwa all that time na kukuwa na kila mtu kwenye that show, na haukuweza kusema time inasonga na masaa inaenda. So msanii Bahati ni msanii mzuri ukimtumia kwenye show, na ni artist ambaye hataweza kukupatia mashida sana ukiwa umemuita ama umemwalika kwenye show. Na tunawa big up sana sana maorganizers wa Kirinyaga Kids Festival sana zaidi, na wazidi kuleta wasanii zaidi na zaidi. May God bless you. Mafans wa Black Mind Production Media, naomba mtype kwenye comment section about Bahati, kitu ambayo umeona kwenye video, na pia msubscribe kwenye hii channel ndio tuweze kuleta live show. Naitwa Presenter Nila na Dr. Benny nikiwa ndani ya Black Mind Production. Black Mind Production Media, great in greatness.